Kwenye video hii tutaangalia tofauti ya matengenezo ya kanisa na uamsho wa kanisa. Baki nami hadi mwisho. Mpendwa wangu, asante kuendelea kujifunza pamoja nasi. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza hapa, karibu sana, tunakupenda. Tafadhali subscribe kwenye channel hii uendelee kupata posti hizi kwa wakati. Kwa masomo yaliyopita tumeweka linki kwenye description box hapo chini. Jina langu ni Pastor Emanuel Meshy. Bwana Yesu Mwokozi mwema, nakusihi kwa neema yako uyabariki maneno yako haya na umbariki ndugu anapoyapokea kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Matengenezo na uamsho wa kanisa ni vitu viwili tofauti kabisa. Tuanze kuzungumzia kwanza matengenezo. Tuanze kuzungumzia matengenezo. Matengenezo ni jambo linalotuhusu sisi wenyewe, linaanzia kwetu sisi wenyewe. Ni kufumua na kuondoa kabisa maoni, nadharia, tabia, mazoea yaliyowekwa na viongozi wa kanisa walio waovu, wanaotumia miundo na mifumo ya ulaghai, vitisho, uonevu na rushwa mbalimbali ili viongozi hao wajipatie maslahi yao binafsi na kulipeleka kanisa kuwa la kipagani kwa kuliunganisha kanisa na ulimwengu, kwa kulifungisha kanisa ndoa na ulimwengu, kulifanya kanisa kuabudu miungu ya kipagani ili kupata maslahi mbalimbali, na kulipelekea kanisa kutangatanga mbali na mipaka ya kiimani aliyoweka Mungu mwenyewe, kuacha kutegemea Roho Mtakatifu na badala yake kugeukia kutegemea wanadamu, kutegemea elimu, kutegemea dunia hii, kutegemea mali na kutegemea umaarufu. Ndugu yangu, matengenezo yanahusisha kung'oa mifumo na miundo inayowapatia viongozi waovu maslahi na utajiri. Ndio maana ni vigumu sana matengenezo ya kanisa kutokea ndani ya kanisa lililokufa tayari. Lakini historia iko wazi, inaonyesha ya kanisa kwamba ni rahisi zaidi matengenezo ya kanisa kutokea nje ya kanisa lililokufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu viongozi waovu hawatakubali kirahisi mirija yao kukatwa. Viongozi hawatakubali mirija yao ya unyonyaji kukatwa. Watawawinda wana matengenezo ili kuwavunja nguvu na kuwavunja moyo na hata kuwaangamiza kabisa. Ndugu yangu, unaposikia neno matengenezo, hii ni vita kabisa. Narudia kusema, matengenezo ya kanisa kihistoria ni vita kabisa iliyo kali ya hata kuua mtu. Listen my fellow, many pray for revival but do not understand that revival follows after reformation. Wengi wanaomba sana uamsho, tunaomba kwa ajili ya uamsho, hawajui kwamba uamsho unafuata baada ya matengenezo. Reformation means to make straight and align to the truth. Wako waliofanya hichi ninachokisema matengenezo. Kuna ambao walishafanya matengenezo kwenye historia ya kanisa. Kwa kuwatazama wachache tu, karne ya 14, mwaka 1415 kuelekea 17 huko, John Huss, huyu ni alikuwa anaishi Bohemia ya Kusini. Huldrych Zwingli, Mswitzerland huyu, alikuwa Switzerland. John Calvin, Switzerland pia. John Wesley kule England. John Knox, huyu ni Mscottish huyu, wa kule Scotland. Melius Juhasz kule Hungary. Martin Luther wa Wittenberg Ujerumani. Na orodha ni ndefu inaendelea. Hawa walijaribu kufanya, wote hawa walikuwa ni mapadri wa kanisa la Katoliki. Walitamani kufanya mabadiliko na kutengenezea ndani kwa ndani, ilikuwa ni ngumu sana. Badala yake waliwindwa na kutafutwa kuuawa. John Huss alichomwa moto hadharani akauawa vibaya. Wengine wote, Huldrych Zwingli, John Calvin, John Knox, hawa wote, Martin Luther walitafutwa, waliteswa na kutafutwa kuuawa, na wengine walikufa vibaya sana. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Hiyo ni Mwanzo sura ile 35 na mstari wa 2. Basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri. Mkamtumikie yeye Bwana.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hiyo ni Yoshua sura ya 24 na ule mstari wa 14 hadi wa 24 utaendelea. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukatwae yule ng'ombe wa pili kwa kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi alitenda usiku. Hiyo ni Waamuzi sura ile ya 6 na mstari wa 25 hata ule mstari wa 27. Kisha Yehoshafati akafanya agano, yeye na watu wote na mfalme, kwamba watakuwa watu wa Bwana. Na watu wote wakaiendea nyumba ya Baali, wakaibomoa, wakavunjavunja madhabahu zake na sanamu zake, wakamuua Matani kuhani wa Baali mbele ya madhabahu. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili na sura ile ya 23 na mstari wa 16 hata ule mstari wa 17. Walakini yameonekana mema ndani yako ya kuwa umeyaondoa maashera katika nchi, na moyo wako umeugeuza kumtafuta Mungu. Hiyo ni Nyakati wa Pili sura ya ile ya 19 na mstari wa 3. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 14. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 21. Naye Asa alipoyasikia maneno hayo, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamin na katika miji aliyoitwaa milimani mwa Efraim. Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili na sura ile ni ya 15 na mstari ule wa 8. Naye Yosia akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi zote zilizokuwa miliki ya wana wa Israeli. Akawafanya wote walioonekana katika Israeli kutumika, naam, wamtumikie Bwana Mungu wao. Siku zake zote hakuacha kumfuata Bwana Mungu wa baba zao. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 34 na mstari wa 33. Zingatia andiko nalokwenda kulisoma. Zingatia sana Zekaria sura ya kwanza mstari wa 3. Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Sehemu ya kwanza ya andiko hilo ni matengenezo. Sehemu ya pili ya andiko hilo ni uamsho. Nitafafanua kadri ninavyozidi kuendelea. Zingatia pia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kadhalika, maandiko haya mawili, sehemu ya kwanza ya maandiko haya ni matengenezo, inatuhusu sisi wanadamu. Sehemu ya pili ya maandiko haya Ni uamsho, inamuhusu Mungu kutujia sisi wanadamu baada ya kuwa tumejiandaa, tumejitengeneza, tumeondoa visivyotakiwa, tumegeuka na kuacha uovu na kumgeukia Mungu. Isaya 1:16 hadi 17, maandiko yanasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Unaweza ukaona kuhusu matengenezo na maandiko yanayohusu matengenezo. Hebu tuongelee sasa uamsho. Tuongelee uamsho sasa, na tuanze na kile ambacho sio uamsho. Uamsho wenyewe sio uinjilisti. Uamsho sio uinjilisti, japo uinjilisti unaweza kuwa ni moja ya mazao na matunda na matokeo ya uamsho, lakini uinjilisti kama uinjilisti wenyewe sio uamsho. Uamsho sio msisimko. Uamsho sio kuhubiri na kwa sauti kubwa na kutoka jasho na kukoroma sana. Uamsho sio kuwa na kusanyiko kubwa la waumini wengi. Uamsho sio ratiba nyingi na programu nyingi ndani ya kanisa. Uamsho sio kusanyiko la maombi na mikesha ya maombi. Huo sio uamsho. Uamsho sio mikutano mingi mikubwa ya injili na ishara na maajabu na miujiza mingi. Huo sio uamsho. Uamsho sio msisimko na shangwe na kuchangamka kwenye ibada. Revival, my dear, revival is not emotionalism, is not excitement in the church service. Uamsho sio watu kudondoka chini wanapoombewa. Uamsho ni nini sasa? Uamsho maana yake ni Mungu mwenyewe anamrejea mwanadamu aliyejiandaa na kuwa tayari. Uamsho wa kibiblia maana yake ni Mungu wa Biblia kujifunua mwenyewe kwa mtu katika utakatifu wa ajabu na nguvu isiyozuilika. Uamsho ni kazi ya Mungu kujidhihirisha waziwazi kwa mtu aliyejiandaa, aliyejitayarisha, ambapo Mungu huushinda ustaarabu wa mtu yule. Mungu huzishinda liturujia za mwanadamu. Uamsho ni Mungu kuifufua roho iliyofia dhambini. Ni kazi ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida. Uamsho ni pale ambapo Mungu anawafanya wanaume na wanawake waliojiweka tayari kwa dhati kabisa kukataa udunia, kukataa shetani na kukata shauri na kumpenda Mungu na kumtii Mungu na kufurahia njia za Mungu na maelekezo ya Mungu kuyafurahia, kufurahia maagizo ya Mungu na kuzifurahia sheria za Bwana Yesu. My friend, revival is an extraordinary visitation of God to a prepared heart of man or a woman. The word revival is from the Hebrew word chayah. Neno uamsho linatokana na neno la Kiebrania. Neno la Kiebrania chayah. Neno uamsho linatokana na neno la Kiebrania chayah, likimaanisha kufufua, kurudisha tena uhai, kurudisha tena uzima, kufufua. Uamsho utatokea pale tu ambapo mioyo yetu itailingania neno la Mungu kwa usahihi kabisa. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza, sikiliza. Somo kuhusu kifo cha kanisa, bonyeza hapa kwenye kiboksi hiki, kwenye video hii. Na somo kuhusu sababu za kifo cha kanisa, bonyeza hapa kwenye kiboksi hiki, kwenye video hii. Tuonane kipindi kijacho. Mungu akubariki.